Nikarudishwa hospitali usiku hiyo siku ya tatu kufanya CT scan, wakasema kuna usaha mwingi sana tumboni, inabidi tukupasue tena. Nikawa mkali 23.
Ndio 23
Nikamwambia hapana, hamwezi kunipasua, acheni tu niende nikafie nyumbani, siwezi kupasuliwa tena. Mmenipasua operation zaidi ya masaa 10 na mmefungua tumbo lote, usaha umetoka wapi? Akasema ni lazima. Kwa hiyo alikuja mkurugenzi wa Bugando akaniambia, mimi napokea simu kutoka Wizara ya Afya, ni lazima hawa tukufanyia operation kwa sababu ni tamko la rais wetu, huwezi kutoka hapo hospitali ukiwa kwenye hali hiyo, hatuwezi kukuruhusu. Nilikataa, wakaingia baba zangu, nilikuwa emergency wana, nilikuwa natakiwa niwekee mpira wa pua kuweza kutoa ule uchafu wa tumboni. Ule mpira sikwambie mtu unauma sana. Kwa hiyo ilikuwa kila nikiwekewa badala ya kuumeza na utema. Akaingia mjomba wangu, akaingia na baba yangu, kanisii sana, nikakubali kuwekewa ule mpira. Asubuhi yake nikaingia theater kwa sababu ya operation 23. Nilivyotoka nilifikia ICU, pia hali ilikuwa nzuri. Lakini bado ushauri wa daktari ulikuwa ni huo, lazima nifanyie operation tena kuwekewa kile kifaa tumboni.